Tuan kong'eten en kenyitab 69.
Mzee Rono tulikaa naye tangia mwaka wa 1969.
Kinomiten komostab Nanyuki,
Nilipokuwa upande wa Nanyuki,
ko kianyon kaa alen Raeli ak inyon kebo kibur tugul en Nanyuki.
nilipokuja nyumbani nikamwarifu mama kwamba twende tukakae nanyi huko Nanyuki.
Ko kikibur ak Raeli,
Tulikaa na Mama Rael, tulikaa wote.
kikibur tugul, kimokinoe boyondenyun ak John kele matupcho.
Haungewahi jua kwamba mzee wangu na John Rono hawakuwa mandugu.
Kimokinoe Raeli kele makitupche.
Kadhalika haungefahamu kwamba Rael si dada yangu wa damu.
Ko kikiburye tugul
Tulikaa pamoja kwa upendo ambao ulikuwa kuu sana, na hakuna siku tuliwahi achana hadi tulipohama kuja upande huu.
en chomyet neo. Ako makibakaktegei akoi kebwan koroni. Ko kikichomdosi kora.
Hiyo upendo uliendelea kukithiri
Kot kolen biikab koroni wany tupcho ak Joseph,
hadi ilifika wakati kwamba watu wa huku walifikiri Joseph mume wangu ni ndugu yake Rael, mzee Rono.
ko kikichomdosi nebo iman.
Tulipendana kama familia.
Kichomech kabisa.
Rael alitupenda sana.
Kichomech kap John.
Jamii ya John alitupenda sana.
Kitupchenyon.
Alikuwa ndugu yetu.
Kwanza ane.
Kwanza mimi,
Kimokoyoe kiy John nemomwowon.
John angefanya kitu bila kuniarifu.
Ane ko kisib asiku,
Mimi niliokoka mbele ya John.
ko kinasiku ko kitom kosik ine.
Nilipookoka yeye alikuwa bado amesalia.
Ako kisirech en chomyet nekiting'enen kosir ot chito nekingen Jeiso.
Hata kabla hajaokoka upendo wake ulikuwa mkuu kuliko hata zaidi ya ule ameokoka.
Kikibur ot John,
Tulikaa na John akiwa ananipenda sana.
ko kichomon kabisa. Abwoti kasarta age,
Na kumbuka siku moja wakati Stanley alikuwa akitoka jandoni,
king'etu Stanley. Ko kikiyai sherehe en ireu,
sherehe lilifanywa mahali hapa.
ko kimonyon ki tarikit 25 December.
Ilikuwa tarehe 25 Disemba na sikuja.
Kole kaeny tenyun ako manyo Chebiyo,
Akasema nimechinja ng'ombe yangu na dadangu mkubwa hajafika, kwa nini?
kalya?
Kuna sababu gani?
Ko ki amun ongen sikukuu ole yon mi sikukuu ko kemondo ot chepyosok cheu echek.
Na nafahamu wakati wa sherehe zaidi Krismasi, wamama kama sisi hatuondoki nyumbani.
Metoche toekab kong'ung.
Unakaa na watu wako nyumbani.
Ko in tarikit 27,
Tarehe 27
kebwan ak chepyosokab kokwenyun chebo kanisenyun.
tukaja na wamama wa majirani wangu katika kanisa letu.
En tamirmirietab Jehova,
Kwa sababu ya Roho wake Mungu,
kobwa konyo tupchenyun nemiten Marmanet
dada yangu kutoka Laikipia Marmanet akakuja pia pamoja na kanisa yake na mchungaji wao.
ak kanisenyin ak pastor. Ko kingokakeitu,
Na tulipofika hapa,
ko kimi ale kong'et banyek tuten.
labda kulikuwa na nyama kidogo tu imebaki.
Kikiriakta ak kenyoketiach tesinyet en ireu.
Waliingia ndani wakatoa mbuzi,
Tesinyet ko kwesta.
Kwesta. Yeah.
Ko konyokoeny.
Akashika ile mbuzi na akaja kulichinja.
Kole kongoi we cheptanyun kobwa, kongoi we tibik.
Akasema asante, karibuni wasichana wetu, karibuni.
Kibaibai ak aeku number one ot kikabwa betunoton ko kiaiku number one amun kole kami cheptanyun ak ireu ak toekyik.
Alifurahi sana. Nikawa nambona kwa sababu akasema wasichana wetu na wageni wao walikuwa hapa.
Ko amwoe kongoi en John, amwoe kora kongoi en kaniset nebo AGC en chomyet nekitingen John, nekitingen John.
Nasema asante kwa John. Nasema asante kwa kanisa nzima ya AGC kwa sababu ya upendo ambao walikuwa nao John. Kadhalika John alikuwa na upendo wa kanisa.
Ki nebo kora nonyon kaa ireu,
Wakati mwingi nikija kanisani napata wachungaji, napata vijana kadhalika.
anyoru amdoik, anyoru kora barnotik, kiyobo kora akot ane ko kiachome ngomi tuyet AGC ami.
Wakati mwingi mkutano ukiwa kwa AGC niko, kukiwa AIC niko.
Komi nenyonet awendi. Ko abaibai en yoton.
Ninafurahi sana hapa.
Ko en kasarta iman,
Kwa wakati huo, wakati John alipogonjeka, aligonjeka kwa muda,
nekimian John. Kimian kabisa, ko kimatai konyo konyun.
na ilikuwa imekuwa muda mrefu bila yeye kufika nyumbani.
Ko ki kasarta nekibo sikukuu,
Na wakati wa Krismasi
ko kimutwan Moses en 2020.
2020 tukashika safari Krismasi mpaka kwake.
Kotom konyo, ko kingonyo kotom konyo mpaka nguni kingomian.
Hajawahi rudi kwangu tangu aanze kuwa mgonjwa, kwa sababu ya upendo ambao alikuwa naye.
En chomyet nekitingenon. Ako kingomioni,
Juzi akiwa mgonjwa,
ko kimiten sipitali nemi Mercy Kevin,
alikuwa juzi katika hospitali ya Mother Kevin.
ko kikowe.
Nilienda pale nikamwangalia.
Kibirwon Raeli kole kakimut sipitali.
Raila nipigia akaniambia amekuja hospitalini.
Awe.
Nikakimbia pale.
Aitoi komioni kabisa.
Nikifika pale nikaona asikii vizuri.
Keker kabisa.
Alikuwa mgonjwa kweli.
Ko kingokeron korir.
Aliponiona akalia.
Akole tupchenyun la kalya sibakacha.
Akasema, dadangu, mbona waniacha?
Ak akere keringet neo en ireu.
Akasema, na naona kuna shimo kubwa sana.
Asisi kaa.
Nikanyamaza.
Kole anan imoktoi ano?
Akasema, ama wewe unatakaje?
Ale amache kimutin Tenwek.
Nikamwambia unafaa upelekwe Tenwek.
Ko en betut nesibi kikomut lagochu Tenwek.
Siku iliyofuata akapelekwa Tenwek.
Ko kingomian kounoton kisib ak tupchenyun Rebecca ngotelel en yono.
Alipogonjeka hivyo, dadangu mimi nikamfuata pale hospitalini.
Keba ak Raeli amun kisirto kametab Raeli.
Tukaenda na Rael kwa sababu mamake mzazi alikuwa amefariki.
En kimnotetab Raeli kosirto biik oeng'u en wikit kotes koik somok mang'wan okwek.
Kwa nguvu za kifo katika nyumba ya Rael ikawa imekuwa mwingi sana.
Ko kikebe en Tenwek
Na tulipoenda pale Tenwek, tukafika pale, mzee ni mgonjwa sana.
kiitoi komioni kabisa. Kokimioni kabisa.
Alikuwa mgonjwa kweli.
Ko matakebwan en betut nekikile iweksei
Hatukurudi kwa ile siku ilipokuwa tumetenga.
kokoit Moses.
Mpaka Moses akafika.
Ko kingomioni
Wakati alikuwa mgonjwa,
ko kikimi tugul kouni kole.
tulikuwa tunaketi tu pamoja hivi.
Kokerech akobotoni.
Anatuona akitetemeka.
Kot kolenchech
Mpaka akatuambia kwamba,
kole ngekonok 1,000
akasema mpewe 1000 moja, gari imefika.
kakoit karit. Kole kakoit karit.
Gari imefika.
Akolen Kiswahili, nashukuru Mungu kwa uhai amenipa kwa siku ya leo.
Na akasema kwa Kiswahili hivyo kwamba nashukuru Mungu kwa uhai amenipa kwa siku ya leo.
Kesisya.
Tukanyamaza.
Kesisye kot kobetech chokchinet ak keyai.
Tukashangaa.
Ko kingoit yoton kesa.
Ilipofika hapo tukaomba.
Ko en iman
Kwa kweli
kinyor king'wan tupchenyun
ndugu yangu alipata uchungu sana, lakini alikuwa na Yesu.
lakini kitinye Jeiso. Kingolelen nashukuru Mungu ko chito nekitinye king'wan nebo kwong'ut.
Alipokuwa akisema nashukuru Mungu, ni mtu unamuona ako ndani ya uchungu mkubwa sana.
Nda kiane akot kotalen kialyonen okot.
Kama ingekuwa ni mimi ingekuwa ni zaidi ya haya.
Lakini king'any ng'olyotab Jehova.
Lakini yeye alisema neno la Mungu hadi mwisho.
Nomwoe kongoi en betutab rani.
Nasema asante kwa leo
Ko en amun en kasarta aleni lagokyok tugul chebo Arap Teso Joshua
kwa sababu ya muda. Naambia watoto wetu wote wa Arap Teso,
ongenamgei amu mami betut namwa ongenamgei eut.
zaidi kwamba familia ya Joshua,
Kou John nekiumech.
tushikane mikono kama jinsi vile John alikuwa akitukusanya.
Kiumech John kot kekuren Kofi Annan amun ki ine nekibesiewech tuguk.
Tulikuwa tukimuita Kofi Annan kwa sababu alikuwa ni mtetezi na mtenganishi.
Kingomiten ng'olyon kelelen John.
Kama kuna jambo tungesema Bwana John,
Amun kingen kele kibokokyi babaisiekyok John.
kwa sababu tunajua kwamba baba zetu walimpa jukumu.
Kimokesire John kemwoe kit nemakimwochi John.
Hakuna kitu tulifanya bila kumwarifu.
Ko nolele rani ongiumgei tupchosiekyok tugul kou keny.
Kwa hiyo naomba kwamba sisi kama ndugu tujiweke pamoja kama zamani.
Kou keny kong'eten kemi Laikipia mpaka nguno kimi biik alak Salgaa.
Kama zamani jinsi vile wengine wako Salgaa, tuje pamoja.
Ak le kibwone.
Asante familia. Na pia mwongoza ratiba, napenda ku acknowledge presence ya colleagues wetu kutoka Tenwek Hospital. Naamini kwamba watapata nafasi ili wapate kuongea. Kadhalika pia na mchungaji wangu kutoka Tenwek AGC, Pastor Boaz, pia utapata muda. Hiyo ni kwa ruksa ya mratibu wetu. So Esther
Hapa ili tuweze tuomboleze familia, na tunashukuru tena Mwenyezi Mungu kwa sababu amewatuliza. Kama watumishi wanaofanya kazi Tenwek, tumekuja wengi na tena tumetumwa na CEO wetu Mr. Shem Tangus ambaye alikuwa amepanga kuja, lakini tatizo ikatokezea huko kwa hospitali ambayo yeye alihitajika kukaa na kutatua matatizo haya. Sisi sote kama jamii ya Tenwek Hospital tumekuja kusema pole sana na tena kuwaombea kwamba Mungu aendelee kuwa pamoja nanyi. Tulikuwa na mzee huko kwa hospitali, tukatembelea, tukaomba na yeye, tukaongea kila wakati tunapokutana na yeye. Na siku ya mwisho kama vile mama alisema, tukakuja tukakaa na familia siku hiyo. Lakini siku ya leo nimeona furaha hata mimi ya kwamba jamii, sana sana Mama Rael wetu, ameweza kusimama na kutuomboleza sisi sote. Wacha Mungu aendelee kuwabariki.
Na kuwafariji wakati kama huu, muwe na nguvu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Asante sana.
Sana. Mmekuwa msaada hapa kwetu. Mmeongea na sisi, mmetuombea, ndiposa tuko na nguvu siku ya leo kwa sababu yenu. So nasema ni asante sana. Mungu awabariki na awatie moyo. Kwa sababu ya wakati, nimeona kuna wafanyikazi ambao tunafanya pamoja nao NAWASSCO. I think tutapatia muda kidogo.
Nikushukuru kwa sababu ya yale ambayo tumeweza kuyaona hapa, hasa kama mimi nitatoka mahala hapa nikiwa tofauti kuliko vile nilivyoingia hapa, kwa sababu ya mazungumzo yale ambayo nimepata, and more especially kutoka kwa mama mjane, Mama Raeli. Amezungumza mambo ya kutufariji zaidi ya mjane. Ni hakika kwamba ni wachache sana wanaweza peana ushuhuda kama huo mama wetu amepeana, kwamba mume wake alikuwa rafiki yake, kwamba hata kama ingewezekana angeulizwa angesema waende na mzee wake. Wengine hapa, kusema ukweli, ukimpeleka kando muulize, huyu mzee wako amelala, tukikurudishia utaonaje? Atakwambia asikuje, asikuje, aende kabisa na aende kabisa. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya vile mzee alikaa na mke wake mpendwa. Na siri ni nini? Siri ni kumjua Mungu. Imenionyesha kwamba kumjua Mungu ina maana zaidi kuliko utajiri wote katika dunia hii. Kitu kingine ambacho amenifunza, she's a very good orator. Katika kazini mahali tunafanya kazi pale NAWASSCO, tuna Tanui kama watano, if not six. Lakini Stanley Tanui anajulikana kama Tanui comedian. Ukisema Tanui unaambiwa Tanui gani? Ukisema comedian inajulikana ni Stanley huyu. Nimejua msingi wa yale ambayo anafanya, the way he behaves, the way he relates with the people, the way he talks, where he inherited from. Leo nimejua, sitakuuliza tena kwamba wewe ni comedian. Nimejua siri. Rafiki yangu Moses na jamii yenu nzima, kwa niaba ya familia ya NAWASSCO tunasema pole sana. Pole sana, mpokee pole zetu za dhati.
Nimetumwa na management na NAWASSCO Fraternity, kwa hivyo naleta tu pole kwa Stanley na family na mandugu, mama wetu ambaye ameongea hapa na watu wote ambaye wako related na wale ambaye ni majirani. Tanasi tuko pamoja na nyinyi, tunaomboleza, tunasema pole sana na Mungu azidi kuwatia nguvu wale ambao wamebaki na wamewachwa na baba yetu John. Nasema tu kwamba mjitie nguvu, Mungu yuko mbinguni, atawasaidia na atatembea pamoja na nyinyi. Kwa hivyo ndugu yangu Stanley, endelea tu, Mungu yuko pamoja na wewe. Hata familia, kaa karibu na mama. Ile mama amesema kwa tuko kwa mkono. Kwa hivyo ndugu ambaye wamebaki, watoto wake, shika mama yenu mkono. Kwa hivyo on behalf of the MD nasema kwamba ako pamoja na nyinyi na analia pamoja na nyinyi na wengine katika NAWASSCO kwa ujumla. Asante, Mungu awabariki sana. Bless you.
Kwa niaba yangu na kwa niaba ya familia yangu na mama ambaye tumekuja na yeye, tukilete neno la pole kwa familia hii ya ndugu yangu John. John ni lemenyi kwangu, ni lemenyi yangu. Tumeoa kutoka kwa nyumba moja, na yeye amekuwa ni mzee wa ajabu. Tulipojuana nikajua ya kuwa yeye ni mzee mwenye upendo mkuu. Amekuwa mzee mwenye upendo mkuu, amekuwa mzee mshauri, na amekuwa mzee ambaye pia ni shujaa katika neno la Mwenyezi Mungu. Tulipopata kifo yake tulihuzunika kabisa, na tukasema ya kuwa kweli Mungu kupitia ile neno ambayo Bishop wetu alisema kupitia kwa mahubiri ya kuwa yeye Amepumzika kwa ile shida, kwa mambo yote ambayo amekuwa naye, lakini matendo yake mazuri ataambatana na yeye. So Raeli na watoto wako na jamii kwa jumla, Bagusere wote tunasema pole na Mungu aendelee kuwafariji kabisa. Kwa kanisa, huyu mzee alikuwa nguzo. Alikuwa nguzo wa kazi ya Mwenyezi Mungu, na alikuwa ametoa vitu vyake vyote kutumika kusaidia kazi ya Mwenyezi Mungu. Kukiwa na mikutano ya camp, alikuwa anatupatia gari lake. Mara mingi nilikuwa natumia gari yake kutafuta unga, kutafuta mboga, kutafuta vitu vyote ambayo ilikuwa inahitajika. Alisupport kazi ya Mwenyezi Mungu kwa mali yake yote. Pia huyu John alikuwa mtumishi wa Mungu mwaminifu. Ni mtu alikuwa anaaminika kabisa na kwa kazi ya Mwenyezi Mungu, ambaye inatakikana sisi wote tumuige.
Kwa umati mkubwa kama huu, labda kuna wakubwa wangu, sijui kama kuna Deputy DCC ama kuna ACC, sijui kama yupo, lakini kwa sababu ya muda tuko na area assistant chief aje tu aseme pole. Nimekuwa mahali hapa, tumeongea mengi, lakini hata siku ya leo tumekuja tu kusindikisha.
Salimiane zote hewani. Bwana asifiwe. Nasema mawili matatu kabla sijasema mengi. Ningependa wale wote ambao tulilishwa kwa nyumba hii ya Mzee Rono. Mzee Rono alitulisha, tulikuwa na menjo mbili. Ningependa musimame mahali muko tuweze kuwatambua na tuseme asante kwa niaba ya mzee. Tuko na Christopher pale, tuko na David Ruto, sijui David Too ako wapi? David Too yuko pale. Tunasema asante kwa mzee kwa kutulisha katika nyumba hii. Kuwa Mwiraeli, asante mama, tunasema asante. Ya pili ni yangu binafsi. Huyu mzee amekuwa na ukarimu vile tumeambiwa. Nakumbuka juzi tulimtembelea pale Tenwek hospitalini, akamwambia Moses, patia hao chakula. Alisema, "Ngoro Moses, ngoro lakwanikan, ikochin bichu amitwogik." Ukarimu ya mzee. Ikanikumbusha wakati nilikuwa najiunga na Kenya Highlands Bible College. Sikuwa na fare, lakini nikamtembelea mzee pale Kenya Power Depot. Ilikuwa asubuhi na mapema, saa 2 akaingia. Alikuwa kwa Land Cruiser ile ya Kenya Power. Tukazungumza na yeye, nikamwambia sina fare. Mzee akaingia kwa wallet. Alikuwa tu na shilingi 400 ile ya Moi, picha ya Moi. Na akatoa yote na akanipatia. So nimekuja nimshukuru mzee kwa sababu amechangia sana katika masomo yangu. Ya pili, wakati nilipokuwa ninafunga harusi, Mzee Philip ako pale, alikuwa chairman Engoito. Lakini na Mzee Philip alifanya kazi mzuri, ningependa nimshukuru pia. Na wakati tulifanya harambee ya kusaidia harusi, Mzee Rono akawa chairman, akasimamia ile pesa ya harusi. So baada ya harusi, mara nyingi sijui kuna kuwaga na ufukara inaingia immediately after the wedding. So nikawa sina chochote, kimatinye kiy ine, kiakase ale kichang madeni. Nakumbuka hata deni moja nilikuwa naenda town, Sungura akaniita. Watu wa Nakuru mnajua Sungura. Koleon miten chekobo kitambaok. Ale Sungura siling ata? Koleon 200. Ko kiatinye 200 inegen en mokubet. Nikapatia Sungura. So sikuwa na pesa chochote. Nimeishiwa. Lakini baada ya wiki 2, Mzee Rono akaniita. Alituita jioni pamoja na Mama Roy. Tukakuja nyumbani, Mama Raeli akatupikia chakula. Baada ya kukula karibu saa 3 hivi, akaniambia, "Kijana wangu, harusi ilienda vizuri sana na kuna pesa ilibaki." Mzee akatoa bahasha, akanipatia shilingi 20,000 ya kuanza maisha. Nikatoa fungu la 10 hapo, papo hapo, nikapatia mzee.
Ale si amen ak inye pendo kwa kazi yake. So nimekuja kushuhudia kwamba mzee alikuwa na, he was generous. He was a generous man. Licha ya kuchangia katika maisha yangu ya kiroho, amechangia pakubwa sana katika maisha yangu ya kimasomo. Asanteni sana Mama Raeli, ingawaje ameenda. Asanteni sana watoto wa nyumba hii, kina Anna, kina Stanley. Raeli yuko. Kina Stanley, kina Ruth, kina Moses, na hao wote. Kongoi amun kiochamwech babang'wong kepchei tugul sikoik baba. Ako ki baba man. Huyu mzee amelala, ni baba wa ukweli. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Director na viongozi wote, Mungu awabariki. Wachungaji ambao mmefika mahali hapa siku ya leo, wacha Mungu awabariki. Jamii, acha niseme pole. Mutyo Mama Raeli kobun kaniset, mutyo lagokab Raeli tugul, lagokab Kapchon tugul, mutyo family, batiemisiek, Babusere kwa ujumla. Acha niseme pole sana. Wacha Mungu awafariji, wacha Mungu awatende mema. Nikisimama hapa kama mchungaji wa aliye ambaye amelala ametuacha, John katika kanisa amekuwa msingi. Sisi kama kanisa tutamiss kiongozi wetu, tutamiss baba wetu, tutamiss our mentor. Na ni mtu ambaye alitupenda sisi kama kanisa, vile niko ama vile tuko, alitupenda sana. Na tunashukuru Mungu kama kanisa kwa kazi ambaye amefanya kanisani, kwa kusimama na kanisa. Na tunashukuru Mungu kwa hiyo time ambayo alipatia kumfanyia kazi. Juzi kama alikuwa ameanza kugonjeka, alijikaza sana kuja kanisani. Kuna mahali mimi huwa nakaa hapo mbele, anakuwa nyuma yangu. Na unaona kabisa anajikaza. Hata kusimama hakuwa anaweza, lakini alijikaza kukuja kanisa. Na kuona kwetu sisi kama kanisa, mahali alikuwa anakaa hapo, tulikuwa tunaona tuko na kiongozi ambaye netiech, yani, tunaona mtu ambaye kama kuna jambo tutaweza muuliza. Na tulifurahia vile alikuwa anakuja hivyo akiwa kama hana nguvu. Tulikuwa tunamwombea sana apone. Lakini mapenzi ya Mungu ilitendeka. Mapenzi yetu tulikuwa tunamwombea John apone akuje kanisani. Lakini tunakubali mapenzi ya Mungu. Na tunasema kwamba alale salama. Hii mwaka, mwanzo wa mwaka huu, wakati tulikuwa tunaongelesha vijana, yeye alibaki pamoja na wazee wengine na akaongelesha pia vijana. Tulikuwa tunaona hana nguvu, lakini alikuwa anapenda vijana sana, alikuwa anapenda kanisa, na akabaki na akaongea na vijana. Na kwa hiyo tunashukuru Mungu. So wacha jamii, Mungu awabariki, Mungu awafariji, Mungu awatendee mema. Babusere tugul, Mungu awabariki sana.
Sialos Jehova ak amwochi kongoi amun sobet nekakonon.
Ili niweze kumshukuru Mungu kwa sababu ya amenipa maisha.
Alosu Jehova amun boisionik cheechen.
Namshukuru kwa kazi kubwa ambayo ametenda.
Kongoi amun ki nyikanet nekitoret kaniset.
Asante kwa shujaa aliyesaidia kanisa.
Mayome nafasi ni amwaen boisionik chekiyai amun kikibwan tugul kingokakosik en 1979.
Kazi ambayo alifanya, nafasi hakuna ya kuelezea.
Ko mayome nafasi ni amwae.
Nafasi haitoshi kabisa.
Namwa kongoi kityo en boisionik
cheechen chekiyai. Nasema asante kwa kazi kubwa ambayo alifanya.
Kitoret kaniset.
Alisaidia kanisa.
Kotoretech ko ki kap Joseph.
Akatusaidia kama jamii ya Joseph.
Kiribech ko ki familia nebo Joseph.
Alitutunza kama familia ya Joseph.
Kiyai boisiet neo ko ye kakomwa Reverend, kimata imukokse kwo Reverend Kaboson, Kwo Bible College kobaten kitonon ak ityo kotoretech kwo Pastor Bible College, kemwa kongoi.
lakini alifanya kazi kubwa. Alisema asante kwa kazi ambayo alifanya vile Reverend alikuwa amesema.
Ak tuguk chechang chekiyai en konyon, mayome nafasi ni amwaen.
Na mengi ambayo alifanya, nafasi haitoshi.
Aleni kityo ru netala kiboitiotab
Jehova. Lala salama, mtumishi wa Mungu. Asante.
Kongoi.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu munisalamie jameni. Kwanza nataka kushukuru Mwenyezi Mungu sababu ya mzee huyu. Mzee huyu tunaketi naye katika kanisa. Wakati nilipojiunga na AGC Barut, tumekuwa tukiketi naye. Na katika hiyo roho yenye tunaketi, sasa nimehesabu wazee watatu wameenda. Kole kwany ane nebo ang'wan, mongen ine, lakini maya. Kanetkei kit nekamwa Bishop. Kale kilen kararan ngwo chito nekomi kotab Jehova. So yon kitebe, ketebe kele koruto ano, koruto ano, male koruto Selembu. Mamoe kele kokobet. Kanetkei ra ale kararan kemi kotab Jehova. Nebo let amache atonosi boisiek tugul chebo Barut District Men Fellowship, tafadhali otonosen en ole omi. Ak ongikilgei any chekesoptosi situn kenyon.
Wanenaji wamesema kuhusu shujaa ambaye amelala, lakini mi najua alilala kama ametimiza kazi ya Bwana, vile tunaambiwa katika kitabu cha Matendo ya Mitume 13:36 ya kwamba Daudi aliweza kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa wakati wake, na alipomaliza alilala. Hata shujaa wetu aliweza kumtumikia Mwenyezi Mungu na amelala. Wacha niseme kama idara ya wamama Nakuru area, tuko nawe mama wetu. Ninakumbuka siku ya Jumapili alipotoka Tenwek, akaniambia, "Mama, ninasikia upweke." Nikamwambia, "Mungu yuko na watoto wako." Akaniambia, "Si kama bwanako." Aliponiambia hivyo, nikajua ya kwamba Mama Raeli, Mungu yuko nawe na hatakuacha. Watoto wa Raeli, ninajua mlikuwa mnakuja nyumbani mara kwa mara, lakini muongeze sasa kuja nyumbani, muweze kukaribia mama. Sisi tutatoka, lakini mtabaki kama familia. Kama mlikuwa mnakuja mara moja kwa mwezi, muongeze mkuje, ndio huyo mama aweze kufurahi. Wakati mama aliniachia kazi, nilimwambia tutatembea na wewe, kwa sababu niliona viatu vya Raeli vilikuwa kubwa kwangu, lakini tumetembea na yeye. Huwa ananiombea kwa sababu nilimwambia vile niko ninahitaji maombi, na ameweza kuniombea, ndiposa tunatembea na yeye na amekuwa rafiki. Mzee aliandika ushuhuda wake. Ninajua kuna wanenaji wengi wangenena kumuhusu. Alikuwa baba wetu katika idara ya wamama. Ninajua tukifanya kambi zetu upande wa Sachangwan, tukimaliza camp, mara kwa mara alikuwa anakuja na alikuwa baba wetu na aliweza kushughulikia wamama kwa mambo mengi. Kwa hivyo aliweza kushikilia idara ya wamama. Ninasema rest in peace. Kabla sijatoka, wamama wote wa AGC Nakuru area, msimame. Nina rest in peace, our hero. Mubarikiwe.
Kushukuru tena wakati kama huu.
Yes, Jesus.
Wakati wa mwisho tunataka kusindikiza baba wetu, ndugu wetu. Mungu, uenende pamoja nasi.
Yes.
Utusaidie. Kuna msisiko mingi nafasi huu ya kuenda ya mwisho.
Yes.
Lakini Baba, tunakuhitaji. Roho Mtakatifu apate kuwa pamoja nasi. Tunapoenda, tutakapotamatisha, tutakushukuru na kuinua jina lako. Bado tunaendelea kukabidhi jamii mkononi mwako, uendelee kuwasaidia na kutia nguvu. Tumeomba tukiamini katika jina la Yesu mkombozi wetu. Amen.